Hapo sasa ndo unasikika bwana.
Yeah. Hapo najisikia.
Tuko vizuri eh?
Hapo najisikia.
Anajisikia. IDD DESIRE nilikwambia pia ana changamoto na macho, si ndio eh?
Yeah.
Ana ulemavu wa macho naweza kusema hivyo Idi, na amebarikiwa kipaji kikubwa sana cha kurap pia. Professional ni mwalimu, ni as nilivyosema, sio?
Yeah.
Tupo hapa kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha, si ndio, career na vitu kama hivyo. Karibu sana bana Temeke na kusikiliza vizuri.
Yeah. Bwana IDD DESIRE, Bongo FM au sio? Shonkala mwenyewe. Shonkala, show kali.
Shonkali, Shon Khalifa na show kali.
No. Bwana IDD DESIRE kama ulivyosikia, ya ni mwana hip hop, lakini pia by professional ndo kama hivyo ni mwalimu.
Ndio.
Lakini MC, unajua kwenye hip hop MC ni kama mwalimu pia.
Yes, so ni MC.
Kwa hiyo nafundisha darasani lakini nafundisha kwenye society na nini. Lakini kama alivyosema kweli na disability ya macho, nina hiyo changamoto ya kutokuona, lakini haikusababisha vitu vingine visiendelee. Vitu vingine vinaendelea. So nimeanza muziki way back kabla ualimu na nini imekuja baadaye, lakini kadri tunavyoendelea kupiga story tutaongea huko.
Okay, si ndio?
Yeah.
Sawa, tuanzie hapo hapo. Changamoto uliipataje?
Yeah. Ya macho eh?
Yes, changamoto ya macho.
Macho, mi by the way sikuumwa macho wala sikupata tatizo la macho kama macho kuumwa au kuzaliwa nayo hivi. Mimi nilizaliwa kama watoto wengine tu, zile hatua za ukuaji zote nimepitia kama watoto wengine, nikiwa naona tunakimbia tunafanyaje.
Ndio.
Sema nilipofika umri wa miaka kama 4 5, kuna tatizo nilipata ambayo sio la macho, ila side effect za dawa ndo zikaja kuharibu mfumo wa macho.
Okay. Okay.
Yaani kwa maana nyingine zile dawa, unajua dawa zinatibu lakini dawa ni sumu. Kwa hiyo kuna namna fulani sasa mimi sijui kwa sababu nilikuwa mdogo, sijui kuna mistake ilifanyika kwa wanaonisimamia, maana wazazi ama daktari sijui.
Yes.
Kwa hiyo zile dawa inaonekana nimezitumia vibaya, maybe nilikuwa ni overdose ama chakula, yani sijui, lakini hizo zikaja zikaathiri. Kawaida dawa huwa zinaathiri milango ya fahamu, kwa hiyo zinachagua macho au masikio au ngozi. Ushawahi kuona mtu anababuka ngozi?
Ni kweli.
Kwa hiyo dawa huwa zinachagua pa kupiga. Kwa hiyo zenyewe zikachagua kwenye macho yaka. Ushawahi kumeza kuna dawa inaitwa quinini, maarufu sana ya malaria hiyo. Ukipiga hiyo unaona kabisa masikio usikii hivi yani. Unasikia kama vyuma hivi. Sasa wakati mwingine kama dawa ikikuwa overdose ndio inakuwa ndio moja kwa moja hiyo. Ndio inakuwa ishapotea hiyo.
Na kwa usikii tena kabisa.
Kwa hiyo mimi dawa zile zikaharibu mfumo wa kuona. So hiyo hainaga nani excuse kwamba uende India sijui uende wapi. Hapo ni sumu ishaingia. Hapo macho yanakuwa yashakufa tu. Kwa hiyo walijitahidi sana wataalamu Muhimbili kipindi hicho na nini, lakini ikawa imeshindikana. Madaktari wakatoa ushauri kwa wazazi, bwana huyu mtoto wenu amepoteza macho lakini akili anayo, viungo vingine vipo, shule atasoma, elimu zipo, mpambane, hata kuna elimu zipo kwa ajili ya watu hao watasoma na nini, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo muizoee hiyo hali, na wazazi wakaizoea, maisha yakaendelea. Yeah.
Ilitokea tu pap auoni ama taratibu ulianza kutokuona mpaka ukawa uoni kabisa?
Yeah. Yani process, kwa sababu haiwezi kuzimika moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa mara jicho moja, mara nikitoka nje mwanga wa jua ule ukinipiga nakimbia ndani, ndio ilikuwa hivyo mpaka wazazi wakaona, hii mbona tatizo, akitoka nje tu anaingia ndani vipi tena? Na kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa hiyo kujieleza sana nakuwa huwezi.
Uwezi miaka 4.
Kwa hiyo wakafanya monitoring yao, wakagundua huko kuna tatizo hapa la macho. Kwenda hospitali wakaona, aisee, hapa sumu ishaingia, macho kupona sio rahisi sana. Basi tumwachie hivyo hivyo labda nani. Baadaye ikaonekana anaumwa sana kichwa nini. Kwa hiyo wakaamua tu ayatoe sasa tena, ikabidi tena wakafikia final kwamba huyu hawezi kuona tena. So baada ya hapo nikawa najichanganya na watoto wengine tunacheza tu. Kufika umri kama miaka 6 7 nikajiunga na madrasa. Mimi unajua mimi mtoto wa Kiislamu.
Idi tena? Aha.
So pale mtaani watoto walikuwa wanasoma soma madrasa na nini. Kwa hiyo na mimi nikajimix nao. Hapo sijui bado mambo ya shule. So baadaye ndo zikaja, yeah, nikaenda Uhuru Mchanganyiko pale, ile shule ambayo wanasoma wasioona na hapa Ilala hapa.
Nikakosa nafasi, baadaye ikatokea NGO hizi za kujitolea za wazungu fulani hivi, walikuwa wanahitaji wanafunzi watoto wasiona wawapeleke shule, ila wasome kwenye shule za karibu, wasisome, sio lazima wasome boarding, maana pale Uhuru Mchanganyiko ni boarding.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ila wao walileta mfumo ambao unaweza ukasoma kwenye shule yote hapo hapo jirani, ila wanakuletea mwalimu mtaalamu na vifaa.
Mm.
So wakanikuta mtaani, wakafuata zile procedure serikali za mitaa na nini, wazazi. Nikaanza shule rasmi sasa kule kule Temeke, TMK, maeneo ya Yombo Dovya.
Mm.
Nikawa natoka home naenda shule, shule ya kawaida ambayo na wanafunzi wengine wa kawaida tu.
Mm.
Ila mimi kulikuwa na mwalimu wangu mtaalamu ambaye alikuwa anakuja kwa wiki mara tatu na vifaa vyangu pale na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikasoma kwa mtindo huo, yeah.
Mpaka ukamaliza.
Yeah, nikamaliza primary 2000 na ngapi hapo, kama 2004, 2005.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda O level.
Mm.
O level nilichaguliwa Benjamin Mkapa, Kariakoo hapa.
Mm.
Lakini kwa kipindi kile vifaa ikawa hamna, nikaenda boarding, shule ambazo zina ya mfumo wa elimu jumuishi.
Mm.
Nilienda kusoma Kilosa Sekondari.
Mm.
Wanangu wa Kizu Boys kama wananisikia huko.
Watakuwa wanakusikiliza vizuri na wanakutazama pia.
Ehe. IDD DESIRE ndo huyu.
Eh.
Nikamaliza O level, nikaua tena.
Mm.
Mtoto wa TMK, lakini nilikuwa mbishi kidogo kwenye shule.
Eh.
Nikaenda A level.
Mm.
A level nikapangiwa Mpwapwa High School Dodoma hiyo.
Mm. Okay. Mm.
Nikaua tena.
Mm.
Nikapangiwa, by the way nilichagua UDSM.
Mm. Mm.
Ndio nikaja kumalizia hapa chuo cha wenye wanaitaga Mlimani, ila si tunaita UDSM.
Eh. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Home of Intellectual si tunapaita pale.
Hatari kabisa. Na pale pale ulisomea nini?
Pale ndo nikasoma bachelor ya masomo ya arts na ualimu.
Mm. Sawa sawa bana, hongera sana. Kweli zimo za kuchaji.
Kwa hiyo sio mchezo TMK ndani ndani, lakini nilikuwa mbishi shule, nilikuwa kidogo nazingatia.
Mm. Mm. Eh.
Ila tulikuwa tunapambana sana wazazi. Unajua miaka yote hiyo ninayozungumzia hapo naandika lyrics ujue.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, nimeanza kuandika lyrics way back sana. Sema wazazi ndio walikuwa wananikazia. Oh, kutokana na hali yako kwa kwanza na shule na nini. Oh, wamenichelewesha kidogo.
Najua. Ulikuwa unamsikiliza nani wakati sasa unakuwa na unaandika hizo lyrics na nini?
Ya miaka hiyo, by the way, inspiration mimi ya kufanya muziki nimeipata kwa wasanii wa zamani.
Mm. Mm.
Japo inakuwa inabadilika badilika kadri miaka inavyokwenda, kwa sababu miaka hiyo unazungumzia hapo ujue unawasikiza kina Juma Nature, kina Jay Mo, kina Solo Thang.
Mm. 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 Mm.
Yaani wasanii wa zamani by the way, kina Afande, Sele, nani ya kina kama ndo kuimba kina Daz Nundaz, kina Dully Sykes miaka hiyo.
Mm. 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 Yes.
Lakini kuna miaka fulani ukaja upepo wa wasanii wa G Record pale, kina Mr Blue kipindi kwa anatoka.
Mm. Mm. Mm.
Ya wale nao walitu inspire sana wale miaka ile ya 2004, 2005.
Okay. Okay.
Mr Blue enzi hizo anatoa wimbo Mapozi.
Yeah.
Yuko form 2. Noma.
Noma, ilikuwa noma.
Ana miaka 16 si 17. Kwa hiyo kitu ilikuwa inatu inspire sana, udogo mwenzetu huyu ya hiyo.
Eh. Mm.
Ujue Blue naye kitambo.
Yes. Mr. Maujuzi.
Noma sana jamaa. Kwa hiyo ndio wao wameni inspire, lakini kadri miaka inavyokwenda phase ya hip hop inabadilika.
Mm.
Baadaye nikaja kuwa nawasikiza sana wasanii wa Tamaduni Music.
Mm.
Ya kipindi kile Kilinge ndo kiko Kilinge kweli kweli.
Noma. Sasania.
Sasa kipindi kile mimi ndo niko A level.
Okay.
Nawasikiza kina Stereo, kina Niki, kina Nashi, ya kina Mansuri na kina Songa.
Mm. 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 Mm.
Yaani alafu uzuri mimi Stereo nilikutana naye chuo kipindi anasoma ardhi.
Okay. Hey.
Ya mimi nilikutana naye, kuna mwana mshikaji wangu mmoja alikuwa rafiki yake akaniunganisha naye. Ya ndo rafiki yetu na Stereo kaanzia pale. Amenipa connection mbili tatu.
Mm.
Sababu hata wimbo wangu wa kwanza mimi nimefanya kwa J Mada kwa connection ambayo alinipa Stereo enzi hizo niko chuo. Ya kwa hiyo Stereo nilikutana naye chuo.
Mm.
Ni watu ambao nilikuwa nawasikiza sana na mfumo wangu wa uandishi ulibadilika kuanzia pale.
Okay.
Baada ya kuwasikiza wa jamaa wa tamaduni walibadilisha muziki kiasi fulani, especially wa hip hop.
Okay. Yes.
Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Wazazi wakaja kuachia sasa na kuruhusu wewe kufanya hip hop au sio bana, kufanya music.
Yeah.
Ilikuwaje? Ni baada ya kumaliza chuo ama walikuruhusu pia baada ya kuona umeenda chuo pia unaweza kufanya hicho kitu?
Yeah, by the way, sisemi kama wazazi waliruhusu au walikataza, yani walikuwa neutral tu, ila walikuwa wanapenda niwe hivyo kwenye muziki zaidi, kwa sababu sisi tumetoka kwenye familia ambazo hamna hata mpiga gitaa, hamna hata mpiga filimbi.
Usome kwanza.
Yani hamna historia ya muziki.
Kwenye familia ambazo hazina historia hizo za miziki miziki. Kwa hiyo walikuwa waamini sana kwenye hizo harakati hizo. Lakini walikuwa wananiamini kwa sababu mimi wazazi wangu bwana, unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakunyima ile akakupa lingine.
Yes.
Ya, mimi nimetoka kwenye familia ambayo haina, tuko watoto kama 6, sasa hivi tumebaki 5.
Mm. Mm.
Lakini ile level ya elimu ambayo nimeitaja hapa, mimi tu pekee ndo nimeifikia.
Mm. Mm.
So ndugu zangu wengine ambao wao wanaona na nini, hawana changamoto yote ya kufika hizo level.
Mm. Mm.
So wazazi walikuwa wananipa hiyo respect kwamba huyu mtoto wetu haoni lakini ana akili. Kwa hiyo vitu vingi nilivyokuwa navifanya walikuwa wanavisupport.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata hii muziki walikuwa na support, japo sasa walikuwa waamini kama inaweza ikanifikisha huko. Ila walikuwa wanaamini sana kwenye kila ninachokifanya kwa sababu waliniona mtoto wetu huyu haoni lakini kama genius, japo sikuwa genius maana sikuwahi kufaulu hesabu.
Mm. Eh. Hesabu ndo ilikuwa changamoto.
Kwa hiyo sikuwa genius. Ila wao waliniona kama genius, huyu mtoto haoni afu anafaulu anasoma.
Eh. Eh.
Afu TMK ujue watoto wanaacha shule ujue Yombo huko ndani ndani.
Mm.
Yeah, mtoto akifika form 2, form 3 kashaacha.
Eh.
Tunaishi sehemu ambazo wauni kibao. Lakini mimi niliweza kutoboa na nini, yeah, hivyo.
Umetoboa. Hongera sana, hongera sana.
Yeah.
Sawa. Sawa, unapo shule ambayo unafundisha sasa hivi, unawafundisha pia watu wenye changamoto ya kuona ama unawafundisha wanafunzi ambao wako sawa kabisa?
Yeah. Mimi by the way cheti changu pale kinaonyesha ni mwalimu wa kawaida.
Mm.
Unajua unavyoenda kusomea ualimu, kuna ualimu wa aina mbili.
Mm. Okay.
Unasoma ualimu wa elimu maalumu ama ualimu kama ualimu.
Mhm. Mm.
Ukisoma ualimu wa elimu maalumu ndio utasoma kwa ajili ya kuwafundisha watu wenye changamoto mbalimbali, whether ya kusikia, ya kuona, zile lugha za ishara.
Mm. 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 Mm.
Imegawanyika hiyo elimu maalum.
Mm.
Lakini mimi nimesomea ualimu kama ualimu tu kawaida. Kwa hiyo mimi client wangu ni wanafunzi tu wa kawaida.
Yeah. Kwa kawaida.
Yaani hata wewe Shonkala kama una mwanao pale, mimi nipe hela tu nimpige tuition tu fresh.
Eh. Eh. Utamnyoosha. Haina noma Iddi Desire.
Kwa hiyo mimi nafundisha wanafunzi wa kawaida. Sasa nafundishaje?
Mm.
Hiyo tabia siku tutafute kipindi cha asubuhi sasa.
Mm. Asubuhi kabisa ndio unapofundisha.
Yaani tutafute kipindi kile cha asubuhi tuje kufanya ufafanuzi.
Eh.
Unajua vile vipindi vya kijamii vya weekend tuje kuelezea sasa, jamani mtu asiona anafundishaje na nini.
Eh, eh. Aje ndio.
Kwa sababu hiki si kipindi cha muziki. Hatuwezi kwenda deep sana huko.
Eh. Ya, tunaweza kwenda pia, sio miziki tu, kwa sababu hii ni edutainment, elimu pamoja na burudani.
Au sio?
Kwa hiyo unapotoa elimu hiyo pia kuna mtu iko interesting kujua kabisa jinsi gani wewe unaweza kufundisha.
Yeah, kabisa. Yeah, kama mtu anaanza sasa, jamaa afundishaje watoto wa kawaida sasa huyu jamaa aone.
Alafu hawaoni na hawajui.
Jamaa miayusho huyu anakuaje hivi vitu?
Sawa, wewe mitandao yako ya kijamii yote unaimiliki mwenyewe, ikiwemo Instagram, YouTube, Facebook zote, na una post.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, Facebook, yeah.
Nimeona WhatsApp status pia umeweka picha na Niki, utaniambia pia Niki wa pili.
Yeah, mheshimiwa.
Mheshimiwa kabisa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Tutazungumza pia hapo ilikuwa wapi, lakini natamani kujua na kwa faida pia ya mtazamaji na msikilizaji, unaposti vipi picha kwa kujua hii picha aina gani na unakuwa unaendesha vipi hiyo mitandao yako ya kijamii?
Yeah, by the way, sasa hivi teknolojia imekuwa.
Mm.
Unajua sisi wasioona sasa hivi imeturahisisha sana teknolojia.
Ndio.
Mimi hapa unayeongea naye hapa, mimi nina uwezo wa kutumia laptop, na uwezo wa kutumia simu na vifaa vingine vya teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kinachofanyika pale sasa hivi kuna kitu kinaitwa accessibility kwenye teknolojia, kwenye simu.
Mm. Mm. Yes, yes. Kwenye setting ukienda.
Yeah, ukiangalia kwenye simu yako yoyote ile ya Android ama hiyo iOS za iPhone na nini, ukikuta kitu kinaitwa accessibility, iko kinamwezesha mtu mwenye uoni hafifu au asiyeona kabisa kutumia hicho kifaa.
Mm. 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 Mm.
Ina maana ukiweka off, ukiweka on, simu yako itaanza kuongea, itaanza kukutajia kila kinachotokea kwenye screen ya simu yako, kama ni kamera, kama ni video, picha.
Mm. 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 Mm.
Na bado kuna application nyingine zipo ambazo unaweza ukainstall zinakusomea mpaka picha, muonekano wa picha na nini.
Mm. Mm.
Sasa hiyo accessibility ndo ninayoitumia kwenye simu yangu ambayo inaniwezesha kuingia Facebook, Instagram na inanisomea kila kinachotokea kwenye simu, ikiwemo text, ikiwemo nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikatuma video, nikatuma wimbo, nikatuma chochote, nika-upload nyimbo, wimbo YouTube. By the way, kuna muda nitahitaji jicho kidogo, ya mtu aniangalizie kidogo labda quality ya picha au quality ya video, hiyo nitahitaji kidogo mtu aangalie.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini kuupload, kuposti, kufanya nini, Naweza kufanya tu na kuandika na yani kila kitu naweza kufanya. Hata kwenye kufundisha wakati mwingine huwa tunatumia watu walioenda chuo wanajua slide zile, PowerPoint.
PowerPoint hiyo.
Ukikuta madarasa yalikuwa yana projector ile nzuri, mimi naweza kutumia PowerPoint nikawa nashusha slide pale watoto wanaandika kule. Tena naweza nikaattach hata na picha kama yale maelezo yanahitaji na picha pale. Vyote naweza kufanya kwa msaada wa teknolojia. Teknolojia imekuwa juu sasa hivi. Noma.
Imesaidia pakubwa sana.
Na watu wasioona ni wataalamu sana wa teknolojia. Huwa tunakariri sana.
Yes.
Yeah.
Mimi bwana, samahani kwa kukuingilia, lakini nadhani tulipokuwa nakuja kwenye gari pale ulikuwa unaniambia bwana kuna mwanangu mmoja huyo anajua sana.
Yeah. Yeah.
Of course nilikuwa nakusikiza, lakini nikaona Shoni naye si unajua mwanangu na sometimes unanipanga vitu vingi sana. Au vipi? Sasa akaniambia jamaa kwanza ni hip hop anachana, au sio bana, lakini pia ni mlemavu wa macho,
Yes. Ndio.
Yeah.
au sio bana. Nikasema anachana anaandikaje mistari? Yaani kuna vitu tu nilikuwa najiuliza, lakini sasa sikutaka kukubishia sana.
Lazima ujiulize.
Lakini nimekuja hapa nilikuwa nasikiza interview, nimesikiza ngoma yake amemshirikisha Stereo.
Stiri.
Stereo, yeah.
Pale unaicheza nikasema unani, alafu ulipokuja kuitambulisha sasa huyu jamaa kumbe ni noma yani, au sio bana? So kipindi naanza Msiri na Wana nilisema mwana yoyote hanaga sababu ya kufeli, au sio bana?
Yeah, kabisa. Keep it up, kweli.
Yani ukiwa na sababu ya kufeli, yani unatupa sababu ya kufeli kwa mimi sioni ndio maana niko hivi, au sio bana?
Yaani umeamua mwenyewe.
Yani you are wrong. Kwa hiyo brother hapa ametuthibitishia kwamba hakuwa na sababu yoyote ya kufeli, anatupa sababu ya kufaulu.
Ya kufeli.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui hiyo technology jinsi ambavyo inatumika.
Yeah.
Tunakutana na vitu vingi, au sio bana?
Accessibility. Yes.
Yeah.
So mimi kama balozi wa wana, kwanza nimekuwa so excited brother, au sio bana? Na mimi kwenye basi lako au vipi, naomba uniwekee nafasi au vipi?
Yeah.
Yani nimefurahi sana kwa sababu brother yani ametupa sababu na sio kwamba ni msanii kwa sababu waoni ndio msupport, anajua.
Yeah.
Yes, wengine.
You see, juzi kati nilikuwa natoka ofisini Mikocheni, niko na brother Tumadadi. Kaniambia bwana nataka nianzishe tamasha Bagamoyo la 1 2 3 kwa ajili ya walemavu. Nikamwambia okay, muziki sasa hivi ni biashara, au sio bana? Kwa mimi napomchukua brother hata ni msaini au tumsupport, unajua kabisa huyu mwamba anajua, au sio
Yeah.
Sio watu wamuonee huruma
bana?
Yaani sio
Sio watu
kutokana na
sympathy.
wamuonee huruma, yani sawa wewe
changamoto.
Yeah.
ni mlemavu wa kitu fulani ila unajua hicho unachokifanya, kwa sababu mimi nitakuja kutoa video yako milioni 10, au sio bana?
Yes.
Nakuja ku waste time kukupromote, kufanyaje langu inarudije?
Na
Akasema da, hiyo kweli sana. Kwa hiyo kuna walemavu ambao wana uwezo, tumeona kina Mabaga Fresh, tumeona brother Saidi hapa, au sio bana?
yeah, wamefungua njia.
Idi.
Idi Desire.
Idi au vipi? Yeah, brother Idi hapa.
Wakina Keisha huko nyuma wamefanya sana hizo mambo.
Wakina Keisha, you see, yani hawezi kusema tunamuita Keisha eti kwa sababu tu ni mlemavu wa kitu fulani, au sio?
Noma.
Lakini anajua.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimekuja kukupa maua yako bro, nimeingilia kipindi, au sio bana, na nikutie moyo, na sio kutia moyo kwa sababu uoni, unajua.
Yeah. One love.
Nimesikiza ngoma yako na nitaanza nayo pia kwenye show, na Mwenyezi Mungu akibariki tutafanya vitu vingi
Love man.
Yes.
sana. Mimi napenda spirit kama hii bro,
Yeah, one
Yeah.
au sio bana?
love, one love.
Yeah.
Yeah.
Yeah, big time sana mwanangu, kaza, tuandikie mistari mikali, na Mwenyezi Mungu akikunyima, akikupa kilema,
Love.
Nakupa na mwendo.
anakupa na mwendo, unafunguka mwingine.
Yaani ukifunga mlango huu unafunguka mwingine, au sio?
Kwa hiyo brother, umetuonyesha ni namna, yaani afu kuna mtu ana tatizo tu kidogo utamuona anaanza kutia huruma,
Yeah. Yeah. Anakata
Huruma.
sijui ile namna gani.
tamaa, ana oh yeah.
Yaani tuna nafasi nyingi sana za kufanikiwa.
Tena katika dunia ya leo,
Mwalimu, hip hop artist, you know, knowledge ya kutosha.
Knowledge ya kutosha. Maarifa yamejaa hapo.
Sasa kwa nini asiwe mwana kabisa? Ni mwana wa ukweli ambaye, yeah man.
katika dunia ya leo vitu vingi vinawezekana.
Exact. Mimi nimekuja tu kukupa maua yako bro, yaani tumekusikiliza huko.
Kwa sababu vitu, kwa sababu kwa nini vinawezekana?
Yep.
Mifano mingi ni rahisi kuiona. Kwa sababu kama wewe ulisema haiwezekani, unaona mifano sasa dhahiri kama hivi au na yani unashindwaje sasa?
Kuna Steve Wonder sasa leo kibongo bongo. Why not tu sikutafutia hata collab na kina Lunya kule.
Unashindwaje?
Au sio bana?
Vitu vinawezekana.
Wasanii wakubwa
Yeah.
Kwa hiyo hamna kukata tamaa, hamna kusema eti mimi kwa sababu nimefeli hapa. Hakuna hiyo. Wewe pambana, ukifa ndo mwisho wa ndoto zako.
kabisa.
Nice one. Hii spirit kubwa sana hii Shoni.
Spirit nzuri. Msili unavyoondoka, nimekupa nafasi pia kuuliza swali lolote kwa IDD Desire.
Yeah.
Ukimwacha anajibu hapo.
Okay. Bana mimi sasa sijajijengaga sana kimaswali, nadhani wewe unanifahamu.
Lakini
Wewe una
Ila
kuna kitu natamani tu kujua yani kutoka kwake.
kitu kimoja ambacho alishakijibu kwa sababu
chochote tu
Okay.
nitaka pale ulipokuwa unaniambia kwa sasa unajua kuona, umeona mtu anapost tena pale kwa sababu jamaa aone anapost status, ana Instagram anafanyaje, na nikiangalia yani Huyu anawezaje?
Na host. Toka shakum.
So kashanijibu tayari, ila tu
Yeah.
Teknolojia
na nilikuja kwa ajili ya hilo swali, bahati nzuri Idi akawa ameshalijibu, ila tu mimi nimejaribu kumuonyesha ni kwamba brother, we ni someone special, yani ni zawadi kubwa kwa hapa Tanzania, au sio?
Ashalijibu. Okay. Kabisa kabisa.
Na ni zawadi kubwa hata kwa Mwenyezi Mungu, na yani wewe unazidi kudhihirisha kwamba Mungu yupo na anazidi kutenda ukuu wake kwako.
Na nikwambie kitu Rasta, huu uwezo niliosema hapa, kuna wasiona naweza nikakuletea hata 10 wana uwezo kama huo wa kwangu, na wengine wananizidi.
Yeah. Bana, mimi inabidi nipate namba yake bro.
Utakupa, haina noma.
Hebu nipe kwanza hata mistari nikiwa naondoka kidogo.
Mi naye mwanangu mmoja asiona ni DJ. Siku nitamleta.
DJ.
Huyo kama namfahamu huyo. Shakujaga kule.
Ana huyo tumpata
DJ
Huyo kama
pia. Huyo
na ni
namfahamu ya.
tunampata.
mzuri sana kwenye masuala ya teknolojia.
Au sio bana?
Kwa hiyo wapo wana, wako
Huyo noma kabisa.
Hebu tupe kwanza talaza kidogo bro, mimi nikiwa naondoka bwana.
chimbo.
Yeah.
Inabidi baadaye tuandishie viti wale.
Si ili vitu unalisikia?
Au sio?
Ile viti wale hilo hilo.
Ili gumu sana.
Sio gumu ila hebu liongeze kwanza.
Yo, yo, ladies and gentlemen. Hii hapa Nipe Tano, Sean Khalifa.
Yeah.
Au vipi? ED.
Yeah.
Let's go yo. Aha.
Pata pesa tuijue tabia yako, kinachonitesa ni pesa na sio macho. Nalala macho na kesha usiku kuhaso, najikongoja na kuja mvuja jasho. Wezi pata namba utabaki kuwa benchi, ukitaka kutoka kisoka anzia jenki. Nakupa ladha sauti na kuliwaza, siwezi kulegeza kila siku na kaza. Fisadi.
Noma sana.
Noma sana, noma sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
So kuna picha umeipata kutoka kwa IDD DESIRE anachokwambia kinachomtesa ni pesa sio macho.
Oh yeah. For real. Sio macho. Yaani kama utaanza utamuonea huruma eti
Unaona?
Yeah.
Acha ona, pesa ndio maana
jamaa. Mpe hela,
Unasikia?
anafanya
mpe hela.
Unasikia Shonka? Huo mstari niliupataga kipindi niko mwaka wa kwanza chuo.
Okay.
Kuna mtu nilipita sehemu hivi na mshikaji wangu akanishika mkono. Kuna mdada akanisimamisha. Akaniambia bwana njoo, kuna watu wana huruma, si unajua mtaani. Bwana da wewe uone vipi bwana nini, tukaongea ongea. Lakini ujue kuna sehemu fulani hivi wanafanyaga huduma fulani hivi, yani shoti kwamba maombi au sio? Kuna sehemu wanafanya maombi na nini kwa watu kama wewe, wanaombewa na maisha yanaendelea, unaweza ukaona na nini. Kitu ambacho sio kibaya aliongea, ila mimi nikamjibu pale pale nikamwambia hiyo unayosema ni nzuri na mimi nishapita huko sana, japo sijafanya maombi, lakini kwa maombi kwa njia hiyo unayosema wewe, ila nishafanya kwa imani yangu. Ila mimi ninachokiomba sasa hivi ujue sio kuona mimi, kwa sababu mimi swala la kuona mimi nishalizoea. Yani mimi kuna kipindi nasahau kama sioni, kwa sababu mimi company napata, marafiki napata.
Ya kweli.
Au sio?
Sasa
Yeah.
Spiritual.
Shonkala mimi anijui kaniita.
Au vipi?
Sasa mimi wakati mwingine nasahau kama sioni, kwa sababu unaona
Usione.
Oh, hip hop hii.
naishi fresh.
Hip hop kabisa.
Oh, mwanangu tano hizi hapa mwanangu. Hizi hapa tano.
Kwa hiyo nikamwambia mimi bwana, kuona sio kuona natamani, lakini sio
Hizi hapa, hizi hapa. Nipe tano kwanza baba.
Yeah.
issue kubwa sana.
Sio mchongo.
Sana wewe.
Okay.
Kwa hiyo basi nafikiri hajanielewa, lakini mimi nilikuwa nataka kumaanisha hicho kwamba yeah, hakunielewa.
Kodi ya hip hop pia, yani ni mazungumzo fulani yanahitaji maarifa na knowledge kuelewa vitu kama hivyo.
Kwa sababu mimi mfano kuna watu wanaona lakini hawajasoma. Kuna watu wanaona hawajaajiriwa na serikali, sio watumishi wala hawana ajira. Kuna watu wanaona lakini hawawezi kurap kama mimi.
Ni kweli.
Kwa hivyo vyote nikivichanganya
Wa Kisomi naomba nipate hii clip bwana.
nikivichanganya vyote mimi nafika mahali mimi siwezi kuhesabu eti kwa nini sioni. Yani hiyo mimi kwangu
Wakati una baraka nyingi ambazo Mungu kakupa.
kwanza kisaikolojia nishajijenga kwamba mimi nishakubali hali ambayo niko nayo. Kwa hiyo siwezi kukaa eti kuwaza Mungu siku moja basi mimi nione hivi. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwaza.
Okay.
Wow, jamaa
Yeah, kabisa.
Sawa.
noma sana.
Nice. Kuna time ambao
Yeah.
Shoni, mimi naomba niondoke.
haina noma msiri.
Yeah.
Haina noma.
Poa.
Yeah.
Kuna muda ambao huwa unawaza huyu mtu anafanana naje na japo hujamuona. Yaani unaweza kuwaza kwa mfano tuseme Maalim Nash anaonekanaje?
Yeah. Yeah, kuna unajua mimi kwa sababu situation ya kutokuona nimeipata nikiwa mdogo.
Miaka 4.
4 5. Kwa watu niliowaona kwa miaka ile wengi kwa akili ishasahau.
Nishasahau, yes.
Kwa hiyo sasa hivi kusema nikimuona, nikimsikia mtu nitamani kumjua huyu yukoje.
Yes.
Au kuna namna tu ambavyo kuna picture unavuta, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba.
Yani picha inakuja, yani kuna picha fulani ambayo unaipata na wakati mwingine inakuwa ni sahihi kwa sababu mtu ukishamshika unajua huyu mnene, huyu mwembamba, huyu mrefu. Japo sometimes unatamani kweli ujue hivi atakuwa yukoje, rangi yake ikoje.
Ikoje?
Nini, kuna kipindi unatamani hivyo na unauliza sometimes. Kwa mfano unataka bebe, umekutana na bebe unatamani. Sasa uulize kodi. Bwana yule dada vipi?
Ana vitu vyako ama ana?
Yani kama approach kumbe ni mtu mzima. Kama vingine unauliza.
Okay.
Vingine unauliza.
Hali yako ya uhusiano ikoje sasa hivi? Umeoa, una mchumba ama ikoje?
Mimi na wife na wife na watoto wawili.
Mke kabisa. Hongera sana.
Na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka kama 5 sasa hivi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo I have family kabisa.
Anakusikiliza sasa hivi, anaona baba yuko radio. Au sio? Hongera sana. Tumpe shout out mama mtu.
Kuna
Au tumpe shout out mama mtu kwa sababu pia ametukubali jinsi tulivyo na ameishi na sisi, unajua Yesu.
Love sana kiukweli. Alafu na ukiangalia na historia ambayo the way nimempata. Yeah, I say yani ya Mungu atambless tu huko alipo.
Ilikuwaje? Hebu tukumbushe. Okay.
Ni kitu fulani poa. Tulikutana kama marafiki, kama watu ambao hatujuani kabisa. Yaani hatujuani kabisa. Mimi nimeshuka kwenye gari. Natafuta mtu wa kunivusha barabara, sijui vile, sikumbuki vizuri. Kumbe na yeye alikuwa kwenye gari ile ile.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo kipindi natafuta mtu, yeye akaniona, akanisaidia hiyo issue. Basi tukaachana hivyo. Sema sasa mimi, unajua sisi bwana tuna hisia zetu. Na hivi hapa Bongo FM kuna kile kipindi siku kile cha mahusiano kile. Itabidi siku nije nidondoke kile kipindi kile. Je, tuelezee deep kidogo.
Au sio?
Lakini kwa kifupi ni kwamba kipindi ananiongoza sasa kwenda sijui kuvuka ile barabara, si ilikuwa kuna kitu nataka ninunue, sikumbuki. Yeye afu ilikuwa maeneo ya Tandika. Tandika pale sokoni watu kibao pale. Jioni ilikuwa. Kwa hiyo the way amenishika mkono mimi kuna kitu nikakihisi kwenye mwili wake.
Kama umepigwa shoti hivi.
Hapo sijaambiwa na mtu ujue.
Wewe mwenyewe na hisia zako.
Kuna nguo alivaa suruali fulani yenye kubana hivi. Alafu yeye ana mwili mwili sasa. Ana mwili fulani.
Okay.
Na sisi wasiona mara nyingi huwa hatupendi, sio hatupendi, by the way tunavutiwa sana na umbo kuliko sura, kwa sababu sura hatuioni.
Tuiyo nyama nyama.
Ila umbo si unalishika unajua. So kwa hiyo alipovaa vile ile suruali ile ya jeans imemkaa na amenishika mkono sasa kwenye kutembea wakati mwingine namgusa gusa. Nikaona mbona kama hizi type zangu hizi.
Vitu vangu mimi Idi.
Alafu kipindi nipo single ndo naanza anza kazi na ndo mwaka wa kwanza kazini 2018 ile 19.
Okay.
Kwa hiyo nilichofanya nikamwomba namba ya simu. Ehe, kwa hiyo baada ya kuomba namba yule, kwa sababu hajawahi yule wasiona hawajui kabisa. Hawajui kabisa. Ila anawaona tu mitaani hivi kwa sababu da hapa ukipita unawaona.
Wakipita.
Kwa hiyo wasiona wa kwanza kumshika mkono ndo mimi. Kwa hiyo nilipomuomba namba ya simu hata yeye mwenyewe alishangaa. Sasa huyu namba ya simu anayo huyu. Kwanza simu yenyewe huyu anaweza kutumia. Kwa hiyo akanipa, alinipa lakini kwa mazingira ambayo ya kubahatisha kwamba tuone kama atapiga. Na mimi sasa kwa bahati, kwa sababu pale Tandika watu wengi na nini, sikutoa simu yangu. Nikamwambia wewe taja, mimi nakariri. Ndo nikazidi kumchanganya. Sasa yeye atakariri kweli, akataja, mimi nikakariri kweli ile namba. Baada ya hapo mimi baada ya siku mbili siku tatu nikasema huyu ili kumsurprise simpigii, namtumia message. Sababu nilijua tu nikimtumia message lazima atashtuka. Huyu aone anatumaje message. Kwa hiyo na mimi sikupiga, nikasema huyu namsurprise namtumia message. Nikamtumia message tu ya kumsalimia. Kwa hiyo akawa naye anajibu, ananiuliza una chat vipi, nikawa namuelekeza. Kumbuka sijamuapproach. Tunataka tu urafiki. Kumbe zile message yeye anazionyesha kwa mashoga zake. Au mtu aone anatumia message hivi kweli aoni huyu? Kwa hiyo mashoga zake wengine wanamwambia labda inawezekana, wengine wanamwambia bwana usikute sio mtu wa kawaida huyo hivi hivyo. Kwa hiyo baadaye ndo tukawa marafiki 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 mpaka nikamueleza mimi nimesoma, simu yangu natumia hivi, yani ni marafiki. Nafanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo ikapita miezi kadhaa hata mwaka sijui huko ndo nikaja tena hayo mambo ya kumapproach na nini, na mpaka akaja kuwa Wife kabisa baada ya
Mke. Namkubali sana. Mama nani?
Anaitwa Mama Islamu.
Mama Islam, tunakubali sana bana.
Hello.
Yani kwa sababu tunapoona Idi Desire yuko poa na nawili afya tele, anaingia studio na record magoma makali, tunajua uwepo wako wewe nyuma ndo unamsukuma yeye kuendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo yeah. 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 Kwa hiyo yeah, shout out to kwake.
Shout out kwake, tuna appreciate pia.
Ndio, kwa hiyo
Yeah, yani ni story fulani hivi imekuwa interesting sana.
yeah.
Sawa. Sasa mwanangu, Desire, kwenye mziki wa hip hop unapenda nini sana?
Yeah, man. Yeah, mi bwana hip hop inanivutia kwa sababu ndo muziki wa kwanza kuupenda katika hii muziki ya kizazi kipya.
Ndio.
Maana kipindi kile tunakuwa kuwa Bongo Flava ni hip hop ndo zaidi. Yaani kwenye nyimbo za top 10, nyimbo za kuimba unakuta 2, 8 zote hip hop.
Hip hop.
Kwa hiyo nimejikuta nimependa huo muziki automatically tu. Lakini kingine kwa sababu ya kupitia kwenye masuala ya kusoma soma haya shule shule, kwa hiyo hip hop naipenda kwa sababu kuna mambo mengi maarifa, conscious zile. Alafu wana hip hop wengi ukifanya research ni watu ambao wameendaenda shule. Hata kama hawajaenda shule lakini wana connection na watu ambao wameenda shule.
Yeah, asilimia kubwa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unakuta wengi wao wana maarifa mengi. Wana wajasiriamali. Angalia hata Ulaya wana hip hop wengi ni matajiri, akina Jay-Z, akina Diddy, akina nani, unajua.
Ndio.
Ni watu ambao wanajishughulisha. Lakini pia muziki wa hip hop una misingi fulani, una nguzo zake. Kama hivyo kuna masuala ya ujasiriamali, sijui kuna fashion, sijui kuna nini. Yaani ni muziki ambao umejitosheleza. Nikiuangalia muziki wa hip hop na ufananisha kidogo na muziki unafanana na reggae, kwamba ni muziki fulani ambao licha nje ya muziki lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya yani kwamba ni utamaduni by the way.
Ikakuingizia pesa.
Sasa unakuta miziki mingine hii ni mizuri lakini haina inapita inaondoka, inapita inaondoka, lakini hip hop ni utamaduni kabisa. Kama wewe Shonkala hapo, Sean Khalifa, wewe mwanangu, wewe ni mwana hip hop kabisa, hata kama uimbi, kwa sababu ni ule utamaduni unaishi.
Yes. Yes.
Ya una love kama hivi, una tafuta Desire, hata umfahamu aoni, lakini ukumdharau, umemwita kwenye kipindi kikubwa kama hiki, media kubwa kama hii inasikika Tanzania nzima.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes. Ndio.
Hiyo ni hip hop by the way, una love. So you need na nini, kitu kama hicho.
Love, peace and unity. Yes.
Kwa hiyo imenifanya nipende huo muziki.
Nice.
Alafu nakuwa comfortable tu kufanya hicho kitu.
Yeah.
Lakini sio kama muziki mingine sisikilizi.
Ila hip hop ndo unaenjoy zaidi.
Yes. Napenda kufanya, ila kusikiliza huwa nasikiliza muziki ya aina nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uliwahi kupitia changamoto ya kubaguliwa kwa aina yoyote ile?
Sasa uelewa wa watu unajua unatofautiana. Kwa kisaikolojia wanasema kuna open mind na kuna na ile nyingine wanaita nini ile? Fixed mind. Kuna mwingine ni muhafidhina akubali mabadiliko na kuna mwingine anakubali mabadiliko. Sasa katika mazingira ambayo tunaishi unyanyapaa tunapata sana tu. Lakini sasa ukishakuwa mzuri kwenye kisaikolojia, ukishajua hali yako haikusumbui, unamuelimisha mtu mwingine, unamuelimisha tu, ukishamuelimisha anakaa sawa. Unyanyapaa unapatikana, unaweza ukaenda sehemu labda dukani. Toe mfano rahisi tu. Unaenda dukani baba kununua labda simu Kariakoo au kununua kifaa chochote. Unashangaa muuzaji anakuambia tu iko kitu hakipo.
Kama unataka bure hivi, kumbe wewe unatoa zako hela na unatumia hicho kidomo, unajua.
Au ule uloenda naye, mwambie hivi, mwambie bwana hapa hamna mtu, au mwambie leo hivi, leo ovyo leo hapa. Sasa leo ovyo vipi bwana, miaisha bwana, mimi nataka bidhaa.
Vipi?
Kwa hiyo wakati mwingine unamuelimisha, anambia bwana sio watu wote hivyo bwana, unajua mimi niko na hela ujue hapa. Unamtolea pale hela kibao nini, basi samahani bahati mbaya. Kwa hiyo anakuta akashaelimika. Kwa hiyo mimi siichukulii kama ni tatizo sana, naichukulia kama ni watu inabidi tu wanajifunza, unamuelimisha, anayetaka kuelewa anaelewa, asiyetaka ndo hivyo.
Sure.
Kwa hiyo tunatofautiana mazingira. Ila nashukuru kwa sehemu kama Dar es Salaam asilimia kubwa watu ni waelewa sana.
Waelewa. Ni elimu tu inakosekana kwa watu kujua.
Elimu kama hivi tunatumia media sasa, kama hivi tunavyoongea hapa, mtu akisikia huko si ndo anaelewa hivyo, anaelimika.
Watu wanaelewa. Hivi pesa ukishika hivi unajua kabisa hii ni shuka la Kimasai 10,000, 5,000, hii buku ama kuna na
Ya hela kuna namna Zina unaweza ukafahamu kwa sababu kwanza hizi hela za noti.
Mm.
Kwanza tuanze na za coins za sarafu.
Mm. Mm.
Sarafu unazielewa kwa sababu zinatofautiana.
Mm.
Zile features zake, mfano shilingi 50 ina features zake zile pembe pembe tofauti.
Mm. Pembe.
100 unaiona ni ndogo alafu iko flat.
Au eh.
200. Kwa hiyo hizi sarafu ni rahisi kujua.
Mm.
Lakini kwenye noti sasa hapa kidogo kuna changamoto.
Changamoto. Sababu nakuta zinalingana hiyo.
Ila zile noti ukizichukua noti ya 10,000 mpaka 1,000 kwa ukubwa zinatofautiana.
Mm. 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 Mm.
10,000 ni kubwa zaidi, 5,000 kiasi, 2,000.
Mm.
Kwa kama unakutana nazo zote kwa pamoja naweza kuzijua kwa kuzitofautisha kwa kuzishika.
Eh. Mm.
Lakini pia kwenye simu iko program inaitwa, kwenye simu yangu kuna program inaitwa Cash Reader, ambayo ina uwezo wa kuscan hela ikakutajia hii ni shilingi ngapi.
Mm. Okay. Ah, noma.
Yani
Teknolojia. Mwanangu Ide, si tukiamua kupiga story hapa tutapiga mpaka kesho, unajua mwanangu kuna story nyingi sana.
ila kwa hiyo teknolojia pia ipo, lakini pia uaminifu wa watu.
Sema hapo uaminifu, yes.
Watanzania watu fresh tu. Mimi sijawahi kuibiwa hela bwana. Mtu anakuambia tu 2,000. Mimi sijawahi kuibiwa bwana.
Kwa hiyo ukitoka zako hapo nje unaita zako boda, anakupeleka mpaka mtaani.
Unachukua boda mtaani.
Anakushusha pale na yomu umefika.
Sometimes hata kidaladala unapanda.
Unachukua haina noma.
Fresh. Watanzania wako fresh tu. Sio wote wako ovyo.
Au sio?
Wako smart tu.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Idi Desire.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumalizia tu natamani unitajie rappers wako watano ambao unawasikiliza na unawakubali sana.
Yeah.
Au ugomvi wao?
Kipengele.
Wako wengi?
Wako wengi ila namsikiliza sana Stereo, namsikiliza sana. Nashi namsikiliza sana.
Maalim.
Disaster namsikiliza sana. Ya, na wengine wengi.
Wengine Na nani unatamani kufanya naye ngoma?
Lunya namsikiliza. Kwa watu wa hip hop.
Si ukimsikiza unatamani kufanya naye ngoma, anaweza kuwa anasikiliza sasa hivi na ikawa nyepesi sasa.
Mimi natamani sana kufanya kazi na Young Killer.
Mwanza Mwanza.
Killer natamani sana kufanya naye.
Au sio?
Sana tu.
Eric Msodoki, popote pale unaisikiliza na kuitazama Bongo FM. Idi Desire anatamani kufanya ngoma na wewe bana.
Yeah.
Kwa kama uko Bongo au uko Lembe, ukirudi Bongo basi inabidi mtafutane mfanye kitu, sio?
Sasa yeah, Killer kwa sababu kipindi anatoka toka ile tamaduni alikuwa bwana mdogo, kwa hiyo alikuwa ananivutia sana kipindi kile.
Mm. Mm.
Afu ana uandishi mzuri.
Mzuri, ni mwandishi mzuri.
Afu akipiga diss track inakuwa kali.
Mambo ya madistrack, au sio?
Ila wengine wote nawakubali. Ila sasa wengine kuwapata ninaweza kuwapata, mfano Stereo, kina Anko Mawenge, nikiongea na Nashi nawapata chapu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wengine naweza kufanya nao kirahisi.
Okay, shout out kwa Maalim Nash, by the way.
Yeah.
Alinicheki akaniambia kuna 1 2 3. Yaani alivyoniambia nikamwambia nitumie namba yake. So nikakucheki ndo tukafanya process mpaka leo tuko hapa tunafanya mahojiano.
Yes.
Kwa hiyo ilianzia kwa Maalim Nash, alivyonicheck nikakucheck pia na nini.
Yeah.
Nadhani ni moja ya watu ambao anakupambania sana the way nilivyoongea naye, na anatamani pia Tanzania, Afrika pia ikujue uwezo wako na ijue vitu ambavyo uko navyo kichwani kwako.
Yeah. Nashi mimi nilikutana naye kwa sababu nilifanya EP pale kwenye studio yake ya Kinasa.
Mm. Kinasa, yes.
So hata alinipeleka producer Pala Midundo.
Hatari kabisa.
Nilikutana naye maeneo fulani ndo akanipeleka pale. Kwa kuna EP ipo. Hizo Instagram zangu, Facebook bwana, nyi piteni huko kama unataka EP wewe ni cheki na kutumia mimi mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Kuna EP ipo ya nyimbo 6.
Mm.
Na leo hapa kabla sijaondoka, Sean Khalifa, kuna ngoma inaitwa Salio la Verse, itabidi uibless hiyo.
Mm. Eh. Salio la verse. Poa, tuipige, okay, sawa.
Hiyo ngoma ilifanywa na Juma Nature miaka mingi sana.
Mm.
Tangu miaka 2002, 2003. Mimi nimeirudia.
Okay.
Nimerudia beat yake.
Sawa, haina noma.
Yeah.
Nicheze hiyo, au sio?
Kwa hiyo jamani mumcheki Idi Desire na product ana EP.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kusupport muziki yangu, anataka kuniingiza studio, anataka tufanye mavideo, anataka tufanye show, kwa sababu hata show na uwezo wa kufanya.
Mm. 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 Eh.
Jamani ndio hivyo, piteni Idi Desire Facebook, Instagram kule. Basi mambo yanakuwa sawa kabisa.
Unaweza kutaja namba ya simu?
Lakini naweza nikatoa namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanicheki kwa WhatsApp pia kwa namba ya 0744 04 94 24, 0744 04 94 24. Inakuwa ni vizuri tu. Unaweza kama una studio yako unataka kunipa label management. Muziki sasa hivi unahitaji watu wengi nyuma yako, peke yako huwezi fanya. Kwa harakati zangu zinakuwa ngumu kidogo kwa sababu sina timu ya kutosha. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kufanya hicho kitu basi tuchekiane. Sio kwa kuona sympathy kwa sababu waone, hapana.
Sababu ana uwezo.
Kwanza mimi mara nyingi huwa sipendagi kwenye interview kujieleza kama ni mtu ambaye na disability fulani. Lakini sasa brother wangu nani Solo Thing, kuna kipindi nilikuwa na chatiki naye sana, kuna vitu alinishauri akasema hali yako haiwezi kujificha, popote lazima watu watakuuliza.
Ndio ukweli. Yes. Ndio wakujue. Yes, ndio ukweli.
Kwa hiyo usikatae kujitambulisha kwamba wewe hauoni.
Watu washaanza kupiga simu hao. Bana Idi, mimi nakubali sana, kila laheri kwenye safari ya muziki wako. Endelea kufundisha vijana kwa sababu tunaona sasa hivi kama kuna namna vijana wanataka kuporomoka hivyo, waweke kwenye maadili.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mwalimu, tukae sawa, si ndio mwanangu? Kupitia hip hop, kupitia darasani kote, tumia ulichobarikiwa na Mungu kuelimisha.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Haina noma. Asante sana kwa time yako.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.